Your time is over here. Get out! Get out! Get out! Disappear! Disappear! Kidney failure. Get out! Get out! Out of our life. Out of our family. Out of our family. In the name of Jesus. Tole hapa kila kitu mliweka. Toa kila kitu mliweka hapa. Mkashika pastor. Mkashika nyumba yake kwa jina la Yesu. I command. I command. Piga nduru ukienda. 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 Piga hapa. Piga hapa. Piga hapa. Piga hapa. Who are you? Wewe nani? Kiko kando wewe. Unatumika aje wewe? Unatumika aje? Unamtumiaje huyu? Umepitia wapi? Umepitia wapi?
Shika ndoa.
Kwa ndoa mara ngapi? Miaka ngapi? Mara ngapi? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Miaka ngapi?
Alileta kierere.
Alileta kelele ya nini?
Hatunanga ndoa.
Amnanga ndoa kwenyu? Eh?
Wetu hatuoleki.
Amoleki kwenyu? Akaleta kelele akaolewa.
Alileta kierere.
Eh? Akaolewa. Masaa imeisha. Shika njia uende. Shika njia uende. Shika njia uende. Shika njia uende. Shikana mikono. How many are you? Mko ngapi? Mko ngapi? Saba. Shikana mikono. Sasa huko. Come on. Wao saba, shikana mikono haraka. Shikana mikono haraka. Shikana mikono haraka. Order one, two, three. Mweke hizi mic mbali na nyinyi, mnataka unigonga nazo. I set the woman free in the name of Jesus. Rudi. Kibali kimerudi na kuweka huru, na kuweka huru. I set you free unconditionally. Olewa, mwambie olewa, kaa kwa ndoa, enjoy maisha ya ndoa in the name of Jesus. Natuma uponyaji kwa Bwana popote alipo. I set free her life in the life of the family in Jesus name. Amka mama. Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. I can't remember who is sick.
My husband.
My husband anaumwa na nini?
Kidney failure.
Kidney failure.
In fact, saa hii ako kwa nyumba analala, anaendanga dialysis twice in a week.
Twice in a week.
Mtoto pia akachomeka on Friday. Lakini nashukuru Mungu wakati nilichukua mafuta nikaweka kwa mguu imekauka. Ilikuwa Friday nilikuja hapa on Sunday nikachukua mafuta na nikaenda.
Oh, alichomeka kabla ukuje.
Kabla sijakuja hapa on Friday alichomeka na nikakuja hapa Sunday. So
Sasa hiyo ilikuwa ni kikwazo ya kumzuia asifike hapa. Unaelewa? Hey, pastor, niliambia Brenda. Brenda alikuja hapa, huyu girlfriend yangu huyu. Alikuja hapa leo. Kesho yake mtoto akafungana akalazwa hospitali. Nikamwambia hiyo ni kikwazo. Sasa saa hii hata mtoto analala kwa kiti yangu hapo. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ukuje naye Sunday.
Nitakuwa job.
Sunday utakuwa job. Hiyo job na kuvuta kazi very soon. Utumikie Mungu.
Amen.
Hiyo wanakulipa pesa ngapi?
Ni 12.
12,000. You can make more than that out here.
Amen.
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 Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa sister zako wako wapi?
Sina dada.
Una dada, auntie zako?
Kwetu long story, pastor.
Eh. Hiyo long ndio tusikie hizo story hapo ndani nyumbani. Hiyo long story ndio nataka. Kwenu kuna nini?
Kwetu kitu inaitwa ndoa.
Nilikuambia babu yangu alikuwa na wake wangapi? Wawili. Na alikuwa pastor, yule anaitwa Musau kama mimi. Sawa? Wacha kushinda ukiogopa. Mimi nakwambia wanawake wale nimeenda nao, ukipanga laini hapa, nikisema wamama oi, wa mwisho anaitikia wapi? Wapi? Kapenguria, na wale wamepanga laini saa hii. Sasa hiyo kitu yako ni kidogo sana. Hii alama nilikuwa napigania msichana. Sasa hiyo long story yako ni fake. Sasa sema sasa. Fungua roho. Mwambie fungua roho.
Kwetu pastor kule ni kama ndoa kwetu hakuna.
Wewe Kipchumba nisikie ukisema. Ehe.
Kwetu hakuna mwenye ameoleka.
Eh.
Madhe yangu hakuoleka, yes, madada zake wote hakuna mwenye alienda kwa ndoa.
Your mom. Ehe.
So my cousin ambaye nilikuwa namuita dada kwa sababu kwetu wasichana hawako.
Hawako.
So huyo pia akagrow kufika mahali akakunywa pombe akaharibika. Sasa hivi nikiongea ako chini, alikufa.
Alikufa.
Akaacha watoto wawili. So mtoto yake pia tukakaa na yeye, akaenda Lodwar akapata bwana, akasaa akarudi.
Ehe. Ehe.
So mimi nimekuwa nikipambana na hii ndoa, in fact saa hii ni 10 years, lakini hakuna furaha.
10 years. Hakuna furaha.
Inakuanga tu kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Wewe unatoka unaenda.
E, nabebanga mzigo naenda kufika kwetu.
Haya, ngoja hiyo huku niambie, unabeba mzigo.
E, nimebeba mara mingi.
Unabeba pastor.
Yes.
Hey, na mzigo alibeba huyu pastor. Hey, ukabeba mzigo mara mingi.
Nimepambana. So ya mwisho of which ilikuwa last year mwezi wa 4, nikaapa na nikaambia Mungu enough is enough. Hata kama itakuwa aje sitaenda.
Eh. Utaenda.
So ikafika time mzee akaniambia sasa sijai kukuambia toka, wewe ndio unatokanga raundi toka. Nikaambia sitoki.
Haya. Yeye ujitoa.
Eh, nikaambia sasa raundi nitoke. Nikaambia hapana sitoki.
Ngoja. Somebody say this life no balance. Sema this life oh, no balance. Unafukuzanga, unajifukuzanga, sasa ile umetulia unaambiwa nini? Ai, eh. Na sasa hiyo ni mgonjwa ama amegonjeka after sasa.
So but amegonjeka juzi wakati nimetulia.
Haya.
So
Anatulia kwa ndoa sasa mzee anafanya nini?
anagonjeka.
Guy, this life no balance.
So wakati niling'ang'ana sasa, nikaambia Mungu hii ndoa ni yangu, kwa sababu hii muda yenye nimekuwa nikienda, at last nimegundua ni yangu, na nikajua siri shida ilikuwa wapi. Nikajua shida ni mimi, kwetu ndio penye shida iko, kwa sababu nijaribu kuona nikasema aje mamangu hajaoleka na mama ananisupport nirudi nyumbani.
Yes. Oh, mama anakusupport urudi.
In fact hata juzi alinipigia simu, umepata kazi, so tafuta nyumba na uishi peke yako, achana na huyu bwana.
Eh.
Hata akiwa mgonjwa ameniambia wachana na yeye kabisa.
Sikiza. Wamama muokoke. Mnasikia? Mnasikia wamama wale mmezaa? Sasa mami ulipoamua tu mzee akawa mgonjwa.
Akagonjeka mwezi wa 11 after tumetulia.
Hapo mmetulia.
So akaanza kufurafura, nikashinda sasa ndio gani?
Kitu gani hii sasa?
Nikapeleka hosi wakasema the right kidney is missing.
Is missing.
Yaani iko missing, haikuonekana iko wapi.
Hai.
Alafu moja ni mgonjwa yenye ilionekana. Sasa nikashindwa.
Kai.
So nikiongea saa hizi mimi sasa ndio mke na mume, kwa sababu yeye analala saa hii hana kazi.
Inueni mikono yenu tubarikiwe mama. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakubariki leo kama kanisa. Rehema za Mungu ziingie kwa maisha yako. Rehema za Mungu ziingie kwa maisha yako. Nena jambo kila mmoja, mwambie ubarikiwe na nyumba yako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe, maisha yako, nyumba yako, mume wako apone kwa jina la Yesu. I set you free from every bondage and sickness right now in the name of Jesus. Pona na uende nyumbani. Leo utamkuta akiwa mzima. Leta hiyo maji, fungua hiyo maji. Anakunywanga maji. Naongea maji ya chupa, sio maji ingine na wewe. Ah. Semeni uponyaji. Inua mkono wako, sema uponyaji. Uingie kwa haya maji. Pelekea mzee wako haya maji na ajilie uponyaji. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo pumzi ni uponyaji. Mpelekee hiyo maji. In the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri.